Mnisaidie ndugu zangu. Kwa sasa hivi nahitajika upasuaji wa haraka kutoa huo uvimbe hapo shingoni napo umepanda mpaka juu ya kichwa. Kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana ndio hali ilianza kunikuta na kuzimia nikiwa nikikaa. Mtoto wangu ananitegemea mimi, ni mama, nataka niwe namsaidia mtoto wangu kwa mambo ya ada.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumerudi tena eneo la Kibaha maili moja mkoa wa Pwani, na nimerudi tena kwa Jackie. Mnakumbuka mara ya kwanza nilikuja hapa na tukaongea na nyinyi wa Tanzania. Kwa kweli kwa imani yenu na upendo wenu mliweza kumchangia Jackie akaweza kupata bima kubwa, lakini kuanzia hapo ndo akaanza kupata matibabu stahiki, kwenda hospitali na kuweza kujua hasa nini kinamsibu, na wakaweza kugundua kwamba ana uvimbe mkubwa sana shingoni unaelekea kichwani na anahitajika operation ya haraka sana, na dokta amempa kabisa muda, anatakiwa operation na ufanye haraka kwa sababu muda umeenda na umechelewa kutokana na upungufu wa fedha. Ungana na mimi Imelda Mtema ili tuweze kwenda kumsikiliza Jackie na aelezee machungu yake anavyoyapitia na maumivu ambayo anayapitia kwa hivi sasa, kwa maana kila dakika ni anazimia.
Kwa hiyo sasa hivi ninazimia sana sana sana, kwamba hata nikivalishwa nguo nazimia, nikikaa kidogo nazimia, na nikienda bafuni huwa nalazwa chini kwa sababu siwezi kukaa hata ile kidogo. Sasa nilikuwa na wheelchair lakini imeshindikana.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi ukienda bafu lazima ili kuoga ni lazima ulazwe sakafuni.
Nilaze sakafuni. Kwa hiyo mnaweza mkaimagine jinsi gani nateseka. Plus nina kidonda kwenye kiuno. Maumivu yake ni makali sana. Na shingo yangu inaniuma mno. Mno mno. Yaani ikija ya kuzimia hii shingo ina, yaani siwezi hata kufungua macho kuna muda. Nakuwa na hali mbaya sana. Sana. Naomba mnisaidie ndugu zangu. Kwa sasa hivi nahitajika upasuaji wa haraka kutoa huo uvimbe hapo shingoni napo umepanda mpaka juu ya kichwa. Kwa hiyo naomba mnisaidie sana ndugu zangu. Mtoto wangu ananitegemea mimi, ni mama. Nataka niwe namsaidia mtoto wangu kwa mambo ya ada. Nataka niwe natoka naye kama wazazi wengine. Nashindwa. Kwa kuwa sasa hivi nimelala kitandani.
Hivi ni muda gani sasa hivi Jackie umelala hapa chini kwenye godoro?
Kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana ndio hali ilianza kunikuta na kuzimia nikiwa nikikaa.
Toka mwaka jana mwezi wa 11.
Ndio.
Lakini mwanzo ulikuwa unaweza kutembea angalau kidogo.
Kwa kushikiliwa. Huku na huku. Nilikuwa nashikiliwa, naenda mwenyewe kwenye ndoo yangu ya kujisaidia, narudi ninakaa, usiku nainuliwa nijisaidie. Kwa nilikuwa siwezi hata kuinuka. Mwili ulikuwa ganzi imepanda sana.
Kwa hiyo hapo ni uvimbe sana sana.
Uvimbe upo kwenye mishipa ya fahamu. Kwa taarifa kutoka kichwani kuja huku haziji. Ndio maana mwili unakuwa unashindwa kufanya kazi.
Kwa hiyo ni sasa hivi tunaweza kusema ni kama mwaka au mwaka kasoro tangu umelala.
Mwaka kasoro. Mwezi wa 11 ndio mwaka mmoja kwamba nimelala.
Na tatizo lakini lilianza kidogo kidogo.
Tatizo lilianza kidogo kidogo nilipomaliza shule form 4.
Pole sana. Mimi natamani Watanzania wanakusikia Jackie, kwa sababu tuliwalilia mara ya kwanza na wakaweza kutufanikishia angalau ukapata bima nzuri kubwa.
Kubwa.
Kubwa kabisa. Naomba sasa labda uzungumze nao tena.
Kwanza nataka niwashukuru sana wale wote walionichangia. Mungu awabariki palipopungua. Mungu awapaongeze. Kwa sasa hivi nimerudi tena mnichangie ili niweze kufanya upasuaji wangu ambao nimeandikiwa upasuaji kwa haraka, kwa sababu hii hali ya kuzimia sio nzuri na uwezo ukawa unazimia kila wakati. Kwa hiyo inabidi nifanyie upasuaji kwa haraka ili nirudi kuwa vizuri tena.
Hivi kuzimia kwa siku unaweza ukazimia mara ngapi?
Asubuhi mama akiwa ananibadilisha lazima nizimie, na jioni. Nilikuwa nabadilisha kwamba lazima kuvuliwa nguo ile kuinuliwa hivi. Lazima nizimie. Kwa nazimia mara mbili.
Na hiyo kuzimia ni kutokana na maumivu.
Na ule uvimbe. Sopo nyuma ya kichwa.
kwenye shingo. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo hapa ili kuweza kufanyia upasuaji wa haraka inahitajika hela.
Inahitajika pesa ambayo kwenye bima, kabla ya bima ilikuwa 5,300,000 na, lakini baada ya bima wamesema 909,000.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Pole sana, nafikiri Watanzania wanakusikia na wanakusikia na kama walivyofanya mara ya kwanza basi watafanya tena mara nyingine.
Nashukuru sana.
Jamani Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie. Mama Samia Suluhu Hassan, naomba unisaidie mimi Mtanzania mwenzio. Mwanangu mimi nateseka sana. Kila siku ni kuamka alfajiri. Mwanangu anaumwa, hatembei, hakai. Ndio nitoke nikatafuta hata chochote niweze kumlisha mwanangu. Kutafuta pempazi, vitu vingine vyakula. Watanzania naomba mnisaidie sana. Nateseka, umri umekuwa mkubwa, lakini nafanyaje? Lazima nijikaze niende nikapate hela japo kidogo ya kumlisha mtoto wangu. Mjukuu ananisubiri mimi nimsomeshe, mjukuu anasubiri mimi kwa chochote. Naomba Watanzania wenzangu kokote mliko, na mama yangu Samia, mimi Mtanzania mwenzio, naomba unisaidie sana. Mwanangu anateseka miaka yote, mwanangu kalala. Naomba mnisaidie sana jamani.
Kwa hiyo Shimo wa Tanzania, Jackie ana mtoto anahitaji kumsomesha, hajawahi kumlea kwa vizuri kutokana na maradhi yake. Tunaomba, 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 namba zinapita hapo chini. Ulicho nacho chochote tutapokea, kwa sababu anahitaji kiasi cha milioni 5 aanze kupata matibabu haraka, afanyiwe upasuaji wa haraka, na ili basi hiyo hela inaweza ikasaidia katika mambo mengine.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.